Afrika inamtazama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuwa miongoni mwa viongozi waliochangia kuliweka bara hili katika ramani mzuri ya dunia kutokana na namna alivyofanikiwa kulishughulikia swala la Uviko 19. Naomba nitumie mfano wa mkopo nafuu wa shilingi trilioni 1.3 usiokuwa na riba yoyote kutoka kwa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kuonyesha namna Mheshimiwa Samia rais wetu alivyofanya kazi kubwa katika kuboresha huduma za jamii pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Kupitia mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19, serikali ya awamu ya sita imetoa shilingi bilioni 204.4 kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali za afya. Afua hizo zinajumuisha kuimarisha huduma za dharura, huduma za wagonjwa mahututi, wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum na huduma za maabara. Kwa upande wa vifaa tiba, serikali imenunua mashine za CT scan 29, MRI 4, magari 253 ya kubebea wagonjwa, kwa lugha nyingine ambulance, magari 250 kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za afya ngazi ya wizara, mikoa na halmashauri zote nchini, magari 8 ya damu salama na magari 30 ya kusambaza chanjo.